Katika kipindi hiki cha miezi mitatu, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma tumeweza kukagua miradi ya zaidi ya bilioni 4, na katika ukaguzi wa miradi hii imebaini baadhi ya miradi ikiwa na changamoto za hapa na pale, na changamoto hizi kwa kushirikiana na watekelezaji wa mradi zimeweza kupatiwa ufumbuzi na nyingine bado zinaendelea kupatiwa ufumbuzi. Ufuatiliaji huu umefanyika katika miradi ya ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari katika wilaya za Nyasa na Namtumbo yenye thamani ya milioni 210, ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vilivyopo katika wilaya ya Tunduru yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5, na ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja katika wilaya za Songea, Nyasa, Tunduru, Namtumbo na Mbinga yenye thamani ya bilioni 2 na milioni 100. Katika ufuatiliaji utekelezaji wa miradi hiyo, miradi mitano yenye thamani ya bilioni 3 7 na 58 na 557 na 179 ilikutwa na mapungufu. Tulifanya ufuatiliaji wa mradi wa routine maintenance and the spot improvement na periodic maintenance works along Songea Municipal Roads, kwa maana ya barabara za manispaa ya Songea. Tulichobaini ni kwamba mradi huu umechelewa kutokana na hali ya hewa kutokuwa rafiki, hasa mkizingatia kwamba taarifa hii ni taarifa ya kuanzia Aprili mpaka mwezi Juni, kipindi ambacho mvua bado ilikuwa inaendelea kunyesha. Hatua zilizochukuliwa, TARURA imeshauriwa kuangalia miradi ya kufanya kutokana na hali ya hewa. Ya pili ilikuwa ni mradi wa barabara katika mji wa Namtumbo, barabara zote za mji wa Namtumbo. Mradi huu ulikuwa na thamani ya milioni 567. Yaliyobainika kuchelewa kwa miradi kutokana na hali ya hewa. TARURA wilaya ya Namtumbo imeshauriwa kuendelea na utaratibu wa kufuatilia miradi yote inayotekelezwa katika halmashauri, lengo likiwa ni kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati na kuhakikisha hakuna uchelewaji wowote na uzembe katika kutekeleza miradi hiyo. Pia tulifuatilia mradi wa maji katika vijiji vya Masuguru, Mchoteka, huko Tunduru, ambayo ina thamani ya bilioni 2 na milioni 400. Changamoto tuliyoibaini ni ucheleweshaji wa upatikanaji wa baadhi ya vifaa vya ujenzi vya viwandani kwa wakati. RUWASA tulishauri kutafuta malighafi mapema, lakini kwenye mradi huu hakukuwa na chembe chembe za ubadhirifu. Upande wa mashtaka, katika kipindi hiki tulifungua jumla ya kesi 4, kesi 3 katika mahakama ya wilaya ya Songea na kesi 1 katika mahakama ya wilaya ya Namtumbo, na kesi hiyo ya wilaya ya Namtumbo bado inaendelea katika mahakama, bado inaendelea. Lakini kesi 3 zilizofunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Songea zimeisha na jamhuri ilishinda kesi hizo zote. Matarajio yetu kwa kipindi hiki cha miezi mitatu ambayo tunaendelea nao, kwa maana ya Julai hadi Septemba, kuendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuiziba mianya hiyo. Tutaendelea kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua wale wote watakaokutwa na tuhuma za vitendo vya rushwa, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Kuwapongeza wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kwa jinsi wanavyoendelea kushirikiana na TAKUKURU katika kufichua vitendo vya rushwa, na wapongeza nanyi wanahabari kwa kushiriki kuhabarisha umma juu ya madhara ya rushwa na mafanikio tuliyoyapata katika mapambano hayo. Ninawasihi kuendelea kushirikiana na TAKUKURU kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, kwani kauli mbiu ya mapambano dhidi ya rushwa nasema kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu.